Mheshimiwa Rais amekuwa bega kwa bega na wananchi. Hajaangalia ni mwananchi wa namna gani. Hajaangalia ni mwananchi wa, kuna mwananchi kabla ya rais kuingia madarakani, Dr. John Pombe Magufuli. Kuna mwananchi ambaye alikuwa anapata mlo mmoja kwa siku. Lakini sasa hivi kuna mwananchi yule yule alikuwa anapata mlo mmoja kwa siku, anapata hata milo yote kwa siku. Anakula asubuhi, anakula mchana, anakula jioni. Lakini kabla ya Rais Magufuli, mtu alikuwa anakula mlo mmoja kwa sababu ya hali ilivyokuwa ngumu. Rais ameweza kuyagusa maisha yangu sana. Sijawahi kufanikiwa. Tangia nimeanza kupambana na maisha sijawahi kufanikiwa. Lakini nimekuja kufanikiwa kwa awamu ya tano ya Magufuli aliyoitawala. Mimi nilikuwa sina chochote, mimi nilikuwa ni mtu wa kukaa mtaani. Lakini baada ya Magufuli tu kuingia madarakani, akaanza kusema watu wakafanye kazi. Tuliitii ile kauli ya Rais John Pombe Magufuli, tukaingia mtaani tukafanya kazi. Yaani kwa misukosuko aliyokutana nayo kwenye awamu ya tano, mimi ningependa nimshauri tu akae mahali apumzike, yeye asihangaike na kampeni kwa sababu sisi tupo tutampigia kampeni, sio wajasiriamali. Na vijana wote tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Huu ni uchaguzi mkuu unakuja kesho kutwa hapa. Tutampa kura ambazo hazina idadi. Ndio shukrani yetu kwa Rais John Pombe Magufuli. Kwa jinsi alivyofanya vitu vingi, sio kawaida kumpata rais kama huyu. Mtu unaamka saa 12 unakwenda kutafuta maji, unarudi kesho yake ni maji ulienda kutafuta. Lakini sasa hivi mpaka wanyama wanamshukuru John Pombe Magufuli. Tulikuwa tunamfungia punda madumu ya kutosha ili angalau shida ya maji iweze kuisha. Tunatoka kilomita nyingi kufata maji. Lakini vile vile leo unaangalia maji yamejaa kila kona. Tangia Magufuli aingie madarakani maji yamejaa kila kona, watu wanachota maji, mifugo inapata maji, watu wanatumia maji watakavyo. Umeme ulikuwa ukisema mjini, kuna mjini na vijijini, kwa sababu ukienda kijijini kuna giza kutokana na taa hamna usiku. Lakini hata mjini umeme ukikata kama una generator ni sawa na kijijini. Lakini sasa hivi huwezi kutofautisha kijijini na mjini kwa sababu kila mahali umeme upo. Kama ambavyo rais anapambana na rushwa, na sisi vijana na wamachinga na watu wote kiujumla Tanzania nzima tujikite kupambana na rushwa, asasa kipindi cha uchaguzi mkuu. Usikubali kuongwa, usikubali kupewa rushwa kwa sababu ya kwenda kuuza kura yako. Kipindi cha uchaguzi kunakuwa na rushwa nyingi sana. Ili umchague mtu ambaye atakuja kukusumbua baadaye. Ninaomba sana wamachinga, mmeona awamu ya tano. Mmemwona rais alivyofanya mambo kweli.